Mpira unaruhusiwa kuanza haraka haraka, hiyo haina shida, inaruhusiwa kabisa. Lakini mpira unapoanza lazima refa aone. Yaani refa lazima aone ule mpira unaoanzishwa. Kama hajaona hiyo haiwezi kuwa replay, restart, kwa sababu sheria namba 8 ambayo inazungumzia mpira kuanza na kuanzishwa tena inataka wakati unaanzishwa lazima refa aangalie. Ukimwangalia yule refa alikuwa anaongea na Kangwa, hakuangalia mpira uliowekwa kule. What if aloanzisha alianzisha kwa mkono? What if aloanzisha alianzisha mpira ambao hautembei, nani unatembea, kwa sababu mpira lazima usimame kabisa. So refa anatakiwa kwanza aone unapoanza mpira. Yaani hatakiwi kuunga juu juu. Kwa hiyo mimi shida yangu iko kwenye hiyo. Lakini kimsingi game ilikuwa nzuri na aloshinda amestahili kushinda.
Mipango yenu nini sasa kama Azam FC mmetoka kwenye michuano ya FA? Mipango yenu nini kuhakikisha mnamaliza katika nafasi mbili za juu?
Tumebaki na mechi mbili tu, na hizo mechi mbili tunakwenda kucheza na Simba tena tarehe 14, halafu tuna mechi na Ruvu Shooting tarehe 18 siku ya mwisho wa ligi. Tunajiandaa na hizo mechi tukitoka hapa kwenda kumalizia, kwa sababu malengo ya msimu yalikuwa kupata nafasi za juu inavyowezekana. Kwa hiyo tunataka tushinde mechi zilizobakia tuweze kuona hizo nafasi za juu tunazipata kwa kiasi gani, kwa maana kwamba kama tutapata hizi pointi 6 za mwisho zilizobakia katika michezo miwili zitatufikisha wapi? Ambapo itatufikisha tupata kuwa hapo hapo ambapo tumekuwa tumepata msimu huu.
Mwisho wa siku unawaambia nini mashabiki wa Azam FC Tanzania nzima?
Tulikuwa na msimu mzuri pamoja, tulianza vizuri sana msimu. Tukaja tukaharibikiwa katikati, mechi kama 5-6 hivi hatukufanya vizuri sana ndio kwenye ligi kuu msimu wetu uliopotea. Lakini baadaye timu ikarudi na maiona tangu imerudi timu, tangu amekuja kocha Londamina, timu imebadilika, timu inashinda kila siku, na hata hii mechi ya leo tumepoteza, lakini hata wao wanaweza wakajustify, wataona mbinu ambazo mwalimu amezitumia, jinsi wachezaji wamepambana. Mwisho wa siku matokeo ya mpira yanakuwa mmoja anashinda, alafu tunaangalia msimu unaokuja.